Mambo vipi? Karibu tena, ni matumaini yangu makubwa kabisa ya kwamba upo poa. Hii ni time nyingine tena ya kuendelea kufahamishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Nao ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ukipita TikTok, ukipita Twitter, lakini pia ukipita Insta, moja kati ya stori kubwa ni kuhusu wimbo ambao una trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wimbo unaitwa Yesu ni Nyandue. Huyu ni mwanamuziki wa Injili ambaye anaitwa William Getumbe, ameachia wimbo wake mpya. Wimbo huo bwana unakwenda kwa jina la Yesu ni Nyandue. Ngoma hii imezua gumzo kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni kwamba msanii huyu wa muziki wa Injili William Getumbe ni msanii kutoka Kenya, na ukijaribu kumfuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ukipita TikTok lakini pia ukipita YouTube, ukiangalia kwenye akaunti zake utaona kama huyu jamaa kichwani kama kuna kitu hakipo sawa. Ukiangalia nyimbo zake nyingi ambazo ametoa, hata the way ambavyo anavaa, utakuta amevaa kitu kama chupi fulani tu kwenye ngoma yake, lakini ni nyimbo ya Injili. Na ukipita TikTok pia utakuta na video nyingi sana akiwa anacheza nyimbo zake, lakini pia hata baadhi ya nyimbo za wasanii wengine na challenge mbalimbali. Na katika muonekano wake jamaa anakuwa kama amevaa chupi tu, na huku juu pamoja na chini yupo wazi kabisa. So ni moja kati ya watu ambao wametrendi sana, lakini kilichomfanya trendi zaidi ni ngoma hii ambayo ameitoa na jina la wimbo kuita Yesu ni Nyandue. Of course tunafahamu kibongobongo ni nyandue, kunyanduana imekuwa ni moja kati ya neno ambalo linatumika sana. Nadhani pia utakuwa unafahamu watu wakizungumzia swala zima la kufanya mapenzi, sasa hivi kunyanduana ni neno ambalo limekuwa kinoma noma. So ni kama neno fulani hivi la msimu ambalo linatumika kama swala zima la kufanya mapenzi. So watu wanatumia swala hili neno la kunyanduana wakimaanisha kama kufanya mapenzi. So Mwamba akatoa ngoma yake hii ambayo imetrend kinoma noma. Lakini kwanza ningependa ufahamu ya kwamba huyu mshikaji ni Mkenya kama nilivyokuambia hapo mwanzo, lakini pia ukija kibongobongo, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tushawahi kuwa na manabii fulani ambao washawahi kutokea hapa kibongobongo ambao walikuwa wanaonekana kama ni vituko, kama comedy fulani. Ndakumbusha mmoja, kulikuwa kuna nabii mmoja anajiita Nabii Tito. Ni moja kati ya manabii ambao walikuwa ni noma. Alitrendi pia kibongobongo kinoma noma. So huyu jamaa ni kama Nabii Tito kwa hapa Bongo, kwa Kenya huko. Yani ni mwamba fulani ambaye ni vituko kinoma noma. So kama comedian fulani, lakini comedian yake ambayo anaifanya imevuka mipaka. Ni jambo ambalo watu wengi sana hawajapenda. Of course kama nilivyokuambia, ni nyandue, kunyanduana ni msemo ambao vijana wengi wanautumia hususan wakimaanisha kufanya mapenzi, lakini Mwamba ameweza kutoa ngoma hii ya Yesu ni Nyandue. Na nitajaribu hapa kupitia comment za watu ambazo wamezitoa baada ya ngoma hii kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan hapa nyumbani Tanzania, watu wana maoni gani jinsi ambavyo wamemchambua mshikaji. Lakini pia kama una kumbukumbu nzuri kabisa, mwaka jana kuna issue moja ilitokea, kuna tamasha moja ambalo huwa linafanyika Brazil. Yes, kama unakumbuka, ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Hilo tamasha la Brazilian Carnival, moja kati ya tamasha ambalo yalifanyika maonyesho makubwa sana ya kumdhihaki Yesu. Watu waliigiza kama shetani akimpiga Yesu na mwisho wa siku shetani akamshinda Yesu. Kama unakumbuka, iliweza kutokea moja kati ya tukio moja la kusikitisha sana Brazil, mafuriko makubwa sana yalitokea, lakini pia idadi kubwa sana ya watu walipoteza maisha baada ya jamaa kuweza kumdhihaki Yesu. Sasa Mwamba pia design kama kitu ambacho anakifanya watu wamehusianisha na matukio kama hayo, kwamba jamaa kitu ambacho amekifanya sio poa. And tunaweza tukasikiliza kidogo na kuchambua baadhi ya mistari au vitu ambavyo anavimba huyu jamaa kwenye ngoma yake, and then tutaangalia comment za watu, watu wanazungumzaje wimbo huu, lakini pia muonekano wa mshikaji na vitu ambavyo anavifanya kwenye social media ipoje au imekaaje. Yes, moja kati ya vitu ambavyo anavimba huyu jamaa William Getumbe anasema kwamba Yesu ni nyandue na Nini ambacho anakitaka baada ya kuimba hivyo, baada ya kudai ya kwamba Yesu ni nyandue? So jamaa anasema kwamba Yesu ni nyandue nipate mimba ya imani. Anaamini hivyo kwamba Yesu akimnyandua basi atapata mimba ya imani. Ni moja kati ya sehemu ambayo pia ukipita kwenye klipu fupi ambazo zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali kijamii, jamaa amevizungumza, lakini pia kuna maneno mengine ambayo ni tata kinoma noma ameyazungumza huyu jamaa, lakini anasema Yesu ni nyandue na anataka aweze kupata mimba ya imani. Enzeni jamaa anaimba tena kwamba umekubali kunyanduliwa, kiitikio watu wanasema kwamba nimekubali kunyanduliwa, au sio? Enzeni jamaa anasema kwamba yeye ni bikira kama Mariam, so anachohitaji ni kwamba Yesu amnyandue. Jamaa anasema tena kwamba kama jinsi ambavyo ilivyo kwa Maria, anasema alinyanduliwa na akaskwiti maji ya uzima. Kwa hiyo na yeye anahitaji aweze kunyanduliwa ili apate hiyo mimba ya imani, kwa sababu anaamini kwamba kama Maria aliweza kunyanduliwa na akaskwiti maji ya imani kama hivyo, so anaamini pia na yeye akifanyiwa hivyo basi atahitaji jambo ambalo analitaka. Sasa kuna baadhi ya misemo, kwa mfano kuna sehemu hapa anasema kwamba Yesu ni nyandue, alafu inasikika sauti ikisema kwamba panua kabisa. So ni moja kati ya mistari ambayo jamaa ameimba kwenye hii ngoma yake bwana William Getumbe kutoka Kenya. Nadhani kibongobongo hapa tumpe jina kama la Nabii Tito. So jamaa kaimba hivyo kwenye hii ngoma yake mpya. Na isitoshe pia jamaa anasema kwamba ninyandue muda wowote ule, ninyandue muda wa asubuhi, mchana, wakati wa lunch, usiku, kesha na mimi ninyandue. Lakini pia anasema kwamba ninyandue ili niweze kupata utajiri. So anaamini kwamba akinyanduliwa atakuwa tajiri, atatajirika, atakuwa na maisha mazuri. So ni moja kati ya ngoma ambazo zimetrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu hawajapenda hiki ambacho jamaa amekifanya. Na ukipita pia kwenye akaunti yake ya YouTube ambapo jamaa ameweza kuposti hii ngoma, kuna comment nyingi sana, watu wamelalamika kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini pia nimekuambia tutapita hapa kibongobongo tuweze kuona watu ambao wameweza kuiangalia hii ngoma, lakini pia watu wakitoa maoni yao wana maoni gani. So tuanze na hawa jamaa ambao ni wabongo, lakini pia wametoa komenti zao kufuatia video clip fupi ya ngoma ya huyu jamaa mwanamuziki wa Injili William Getumbe kutoka Kenya, ambaye ameachia ngoma yake hii ambayo inakwenda kwa jina la Yesu ni Nyandue. Moja kwa moja tukianza na Cox Dawa Yao, moja kati ya watu maarufu kwenye utoaji wa comment kibongobongo. Yeye jamaa anasema kwamba alafu utashangaa kifa watu wanalia, tuwe na mipaka na dini, ndio maana maji na umeme vinasumbua. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba dini ya ukweli haiwezi kuwa na upuuzi upuuzi, taratibu mtajua tu mlipo ni sahihi au sio sahihi. Wenye dini ya kweli tujuane kwa like. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba watumishi msivute bangi mkiwa studio. Mwingine anasema kwamba Yesu hawezi kurudi kwa upuuzi huu. Lakini pia huyu mwingine anasema kungekuwa Insta kuna voice note ingewaelekeza maana yake huyu mzee, kweni makini kuelewa sio kusikiliza. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba kama hujapenda huyu jamaa alivyoimba like hapa. Lakini pia mwingine anasema hapa proud to be a Muslim, uwanja ni wenu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba huko kwao inamaanisha niinue. So huyu jamaa ametuambia hapa ni nyandue kwa Kenya inamaanisha niinue. Lakini pia huyu mwingine anasema proud to be Muslim. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba piga ua garagaza kwenye Uislamu huwezi kuta upuuzi kama huu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba after ukisema I'm proud mnaleta makasiriko kwa mambo yenyewe kama haya kweli. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba mimi ni Muislamu ila naamini hata Wakristo wamekwazika na hili, maana hata kwenye Uislamu wapo watu wanaofanya Uislamu uonekane hauna maana. Kifupi, ujinga kama huu, imani zisihusishwe, ila hizi dini mpya zinazozuka kila leo ndio haya tunayoyaona. Mungu atulinde, atuzidishie imani ya kumwamini yeye mmoja tu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Huu mwaka utaisha mwezi wa 6. Lakini pia huyu mwingine anasema acha nikae kimya, ila Wakristo tumefika mbali. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba huyu hajui machungu ya leba, ndo maana anaomba mnyanduzi tena na mimba juu. So comment ni nyingi sana, kila mmoja akitoa maoni yake, lakini kubwa zaidi ni kwamba wengi hawajapendezwa na mshikaji kutoa ngoma kama hii, na kama nilivyokuambia Brazilian Carnival mwaka jana walimkashifu sana Yesu na kilichokuja kuwakuta, yes, ni noma noma, watu walikufa kwa mafuriko makubwa sana. So mwamba pia watu hawajapenda hiki ambacho amekifanya, na watu wametoa maoni yao, wengine wakimtaka mshikaji aombe msamaha. Una nafasi pia ya kutuachia mtazamo wako, lakini pia namna ambavyo unalielewa neno la kunyandua na jinsi ambavyo mshikaji ameliingizia kwenye wimbo wake huu mpya ambao kwake nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo amevipenda kutrendi. Nadhani alikuwa anatafuta kitu kama hicho, lakini kwa wadau ambao wanafuatilia muziki, hili kwenu limekaje? So nini mtazamo wako? Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi kwa stori nyingi zaidi, endelea kukaa karibu nasi, stori zote za kiburudani utaweza kuzifahamu zote hapa Tube.